Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali kama hizi ziweze kukufikia moja kwa moja. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na Rais wa Yanga Injinia Hersi Saidi na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedai kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Injinia Hersi na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Injinia Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Injinia Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga Sports Club toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko, ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka minne hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni jambo hilo ambalo linamhusu rais wa Yanga Injinia Hersi Saidi na wenzake wanatakiwa kujiuzuru na kujivua katika uongozi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kutoa hukumu baada ya wazee wachache ambao waliwahi kuiongoza klabu ya Yanga kipindi cha nyuma kupeleka mashtaka mahakamani hapo wakidai kwamba viongozi wa sasa wa Yanga Injinia Hersi Saidi na wenzake ni batili na haujafuata utaratibu wa klabu hiyo kwa wao kukaa madarakani. Hivyo mahakama imeshatoa hukumu kwamba wazee hao wameweza kushinda juu ya kesi hiyo. Kwa hiyo sasa Injinia Hersi Saidi inatakiwa aweze kung'atuka katika kiti chake kama rais wa klabu ya Yanga. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana uweze kudondosha hapo comment yako, tuambie itakuwaje sasa katika uongozi wa klabu ya Young Africans na timu nzima ya klabu ya Young Africans juu ya swala hili baada ya mahakama kutoa hukumu juu ya kesi ambayo ilikuwa ikiendelea mahakamani. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kutufuatilia.